Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo ambao Mungu ametupa nafasi ya kujifunza. Nataka niongee na wewe mahala popote ambapo unanisikia. Wazungu wanasema distance is not a barrier. Mahala popote ulipo, kwa njia ya neno hili naweza nikaongea na wewe. Biblia inasema mtaijua kweli na kweli itawaweka huru. Kuna kitu ambacho nataka nikufundishe siku ya leo ambacho ninajua kitakuweka huru. Sina maana kwamba umefungwa. Inawezekana kuna mambo umeyasikia lakini bado hauna uhuru wa kutosha. Kuna vitu viwili kwenye Biblia ambavyo ukivijua vinaweza vikakuweka huru. Jambo la kwanza, Biblia inasema palipo na Roho wa Mungu ndipo penye uhuru, ndipo penye freedom, mahali ambapo pana Roho wa Mungu. Lakini Biblia inasema mtaijua kweli nayo kweli itawaweka huru. Kwa tunapotaka uhuru hatuhitaji maombi, wakati mwingine tunahitaji kweli. Ukishajua ukweli, ukweli una uwezo wa kukuweka huru. Leo nataka nizungumzie kipengele fulani, na hii ni part 1. Nataka nizungumzie kuhusiana na maana ya toba na injili ya wokovu. Nitaongea leo, lakini kija mara ya pili Mungu akinisaidia naweza nikaja na part 1. Na kwa kwanza kabisa nataka tuanze maana ya neno toba. Ili nikupe maana neno toba, lazima, kwa sababu toba ndio ufunguo wa kuelekea wokovu. Kwa hiyo kama hautajua maana ya toba, ni vigumu sana kuufikia wokovu, kwa sababu toba ndio ufunguo. Na moja ya injili ambayo Yesu alituachia ni injili ya tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa nini ili tupokee ufalme wa Mungu tunatakiwa kutubu kwanza? Kwa sababu toba ni kama ufunguo. Lakini tunapofika mahali tunataka tuondolewe dhambi, Biblia inasema hivi, toba iliyo kwa jinsi ya Mungu inaleta huzuni, iliyo kwa jinsi ya Mungu inafanya toba inayoleta nini? Wokovu. Kwa hiyo toba ni muhimu sana kujua, lakini ili tuweze kujifunza kuhusu toba lazima nianzie hapa nikufundishe uongo ambao umetangulia, na inawezekana uongo uliotangulia umekufunga, kwa sababu lile neno ambalo Yesu aliwaambia Mafarisayo, akasema Mafarisayo, mumeunyang'anya ufunguo wa maarifa, na hata wale wanaotaka kuingia mumewazuia. Manake ufunguo toba, toba ni kama lango la kuingia kwenye wokovu. Kwa hiyo ili uingie kwenye wokovu, jambo la kwanza unalotakiwa kuanza nalo, lazima uanze na kitu kinaitwa toba. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nataka ujue kwamba Biblia unapotaka kuitafasiri, Biblia haina dictionary yake ambayo ilitoka nayo ili hiyo dictionary itusaidie kuleta nini maana ambayo ilikuwa imekusudiwa kwenye Biblia. Lakini Biblia yenyewe ni kitabu ambacho kinajitegemea chenyewe kuzalisha maana. Ndio maana utakuta ukitafuta neno toba kwa lugha kwenye dictionary utasikia watu wanakwambia toba ni kuomba msamaha kwa yale makosa ambayo uliwahi kuyafanya kwa kumaanisha. Lakini tunapoingia kusoma neno toba, neno la Kiingereza repentance, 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 to repent. Manake ukiona neno repent ni neno la Kiingereza. Sasa watu wengi wanachofikiria kwamba labda toba ni kuomba rehema kwa ajili ya yale makosa, kitu ambacho unaweza ukawaza, leo nimeomba toba, kesho nimeomba toba, kesho kutwa nimeomba toba, kesho kutwa. Kwa hiyo utafikiri sasa hatuokoki. Kwa sababu kama leo nitaomba toba, tena kesho nitaomba toba, tena kesho kutwa natakiwa niombe toba, maana ya kuokoka kwangu ni nini sasa? Tunapoanza kwenda kwenye Biblia tunakuta kwamba ninapotubu ninapata ondoleo la dhambi.
Sasa kama leo nitatubu, dhambi zimeondoka, kesho zimerudi tena, inatakiwa tena nitubu, kesho zinarudi tena, kesho tena inatakiwa tena nitubu, zimerudi tena. Kwa nashangaa huu mlango huu unanipeleka wapi? Na ikitokea Yesu akaja akanikuta nimejisahau sijatubu, maana yake tayari nitamiss the mark. Sasa maana yake inawezekana definition ambayo tunayo kuhusiana na toba inaweza ikawa sio. Hello. Nachotaka unielewe, nataka uelewe kwamba tunapozungumzia toba tunamaanisha kitu gani, na nitakupa maandiko. Nimekwambia hivi, kutafuta maana nje na Biblia, yani Biblia haina vyanzo iliyotoka, Biblia imejitoa yenyewe, iko hivyo. Kwa hata maana zinapatikana humo humo kwenye Biblia. Kwa hiyo ngoja nianze hivi. Unaposikia neno tubuni, maana yake popote uliposikia neno tubu, maana yake badilisha namna ya kufikiri kuhusiana na Mungu. Yaani kila mara unaposikia neno tubuni, maana yake badilisha namna ya kufikiri. Ukisoma maneno kila mara ambapo toba lilitajwa, utasikia tubuni, iamini Injili. Tubuni, iamini nini? Injili. Badilisha namna ya kufikiri ili uamini. Sasa wengi tunasema kutubu ni kubadilisha tabia. Badilisha namna ya kufikiri ili uamini. Kwa sababu mpaka mtu amekuwa hivyo alivyo, kuna namna anavyofikiri, na kule kufikiri kumemletea namna fulani ya imani. Kwa tunaposema tubu, manake geuka kutoka kwenye huo mtazamo. Yaani ugeuke kutoka kwenye huo mtazamo, ugeuke kutoka kwenye hizo fikra, ugeuke kutoka kwenye hayo mawazo. Ndiyo maana ya neno tubu. Sasa neno tubu kwenye Biblia mahali pengine limetumika kama kujuta, kujutia. Utakuta kwenye kitabu cha Hesabu sura 23 mstari wa 9. Kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 9. Utakuta maneno anasema hivi, Hesabu 23 mstari wa 19, anasema Mungu si mtu hata aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Ukilisoma hili neno kujuta kwa Kiingereza anasema he is not a man to repent. Sio Mungu anayebadilika badilika. Ukiona kuna mahali mtu anajuta ni kwa sababu alifanya maamuzi yasiyo sawa. Kwa sababu amebadilika kutoka kwenye yale maamuzi, lazima yatakuja majuto. Kwa anaposema Mungu si mwanadamu mpaka ajute, maana yake Mungu si mwanadamu mpaka abadilike, mpaka abadilishe namna yake ya kuwaza. Ndio maana hili neno kujuta hajatumia neno kwa Kiingereza kwamba sio Mungu, sio mwanadamu mpaka atubu. Imesema hivi, si mwanadamu mpaka ajute. Maana yake si mwanadamu mpaka azani kwamba nilikosea sasa, azani kwamba kile nilichokifanya haikuwa sawa. Mungu sio mwanadamu. Kiingereza kimeweka sawa, sema he is not a man to repent. Tunaelewana vizuri? Kuna mahali utakuta Musa wakati Mungu anasema nataka niangamize kizazi chote hiki, utakuta kuna maneno Musa aliongea. Musa alisema hivi, Mungu alisema, Mungu ugeuke kutoka kwenye hasira yako. Kwa Kiingereza amesema repent from your anger. Sasa unaona, tubia uovu wako. Maana yake Musa kwa lugha alikuwa anamwambia Mungu geuka kutoka kwenye hasira. So utakuta neno tubu maana yake kuna kitu kinatakiwa kugeuka. So kila mahali ulipolikuta neno tubu maana yake ni geuka. Ningejua Kiebrania ningeongea. Unasikia? Waebrania wanasema neno tubu, wanasema ni matrenio. Matrenio. Sasa ile mat maana yake change, nio ile thinking. Sasa mimi sio Mwebrania. Mwebrania mnajuana huko. Kwa hiyo Angalia pia kwenye kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi 110 mstari wa 4. Zaburi 110 mstari wa 4. Utasikia maneno haya mazuri. Zaburi 104, Zaburi 110 mstari wa 4. Biblia inasema maneno haya. Mstari wa 4 anasema Bwana ameapa wala hata ghairi. Kwa Kiingereza anakuambia and he will not repent. Bwana ameapa wala hatabadilisha. Sasa kwenye neno toba, ukisoma haya maneno ukitaka unielewe vizuri, yapeleke kwenye lugha zetu. Kughairi, mwanadamu anaweza kaghairi. Sasa Mungu anasema mimi siwezi nikabadilisha msimamo. Sasa kama unanielewa, unaweza ukaweka like hapo na mambo yakaendelea. Sasa watu wengi hudhani kwamba kutubu ni kubadilisha tabia za mwenye dhambi. Kwa mtu anapokuwa tubu anasema badilisha tabia. Mimi nikwambie ndugu yangu, tabia zinaweza zikabadilika hata pasipo toba. Nasema hivi, unajua hata maana ya neno dhambi tulivyolichukulia, tumelichukulia dhambi kama tabia. Dhambi ni moyo wa mtu kuwa mbali na Mungu, sawasawa na kingamuzi ambacho hakisomi. Yaani kitendo cha kingamuzi kuto kusoma, unaweka Azam lakini kuna scratch pale, kile ndo kinaitwa dhambi. Tunaposema dhambi ni condition ya moyo wa mtu kwenda mbali na Mungu. Sasa moyo unapoenda mbali na Mungu, maana yake hata namna ya kufikiri huko uko mbali na kuwepo. Ndio maana unapotubu, maana yake unarudi kwenye frequency za Mungu. Kurudi kwenye frequency za Mungu ndicho kitu kinaitwa toba. Kama maombi yakaanza kusoma, uchaji ukaanza kusoma. Wakati mwingine tunachukulia kama kwamba wokovu ni kujitahidi. Wokovu sio kujitahidi. Wokovu ni kukaa kwenye frequency. Unajua dishi la Azam likikaa vizuri, kingamuzi huku akisumbui, maana yake utakuwa na seti tu kila channel unayoitaka, lakini likiumba na huku kuna kata. Wokovu hatujitahidi. Leo unakuta watu wana struggle na tabia kwa sababu frequency na Mungu hazijashona. Na tunapozungumzia dhambi, dhambi ni moyo wako kuwa mbali na Creator, na Mungu. Sasa utakuta kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38 utakuta kuna maneno haya. Pale Petro anahubiri watu kwenye sura ya 2, kuna maneno utamsikia Petro anazungumza. Petro kwenye kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 38, Petro anawaambia watu, anasema hivi, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi. Tubuni, geukeni namna yenu ya kufikiri kuhusu Yesu. Munasema ni nabii, munasema ni mwana wa Yusufu. Geuza hizo fikira ili dhambi ziondoke. Dhambi haziondoki bila fikira kugeuka. Hello. Sasa nimesema hivi, sitaki nikuchukulie muda. Takapokuja nakuja na part 2. Nazungumzia toba. Hii ni part 1. Nataka nikuache hapo. Lakini nitakapokuja nakuja na part 2. Love you. Shalom. See you again. Unaweza ukashare, unaweza ukacomment, unaweza uka like.